Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa. Utaratibu wetu ni ule ule, tunakutana na watu ambao wana simulizi, story, visa na vitu vyote hivi ni vitu vya kweli, kwa maana ya ni maisha halisi ambayo watu wameyapitia. Leo niko na kijana hapa ambaye huyu katika ukuaji wake mpaka kufikia hapa sasa hivi, lakini tukizuri sasa hivi ameokoka. Yuko sehemu salama zaidi, lakini kabla ya hapo aliwahi kupitia kwenye kutumia madawa ya kulevya, aliwahi kuwa mwizi, aliwahi kuwa tapeli. Ana vitu vingi sana ambavyo aliwahi kuvipitia, ambavyo vitu vyote hivyo vilimpelekea kuingia sehemu mbaya zaidi. Kwa kuna matukio fulani hivi ambayo sio ya kawaida. Tuko naye hapa na tutazungumza naye mambo mengi sana. Bana, vipi?
Poa, mambo vipi kaka?
Shwari, kwema?
Fresh, namshukuru Mungu.
Salama kabisa.
Yani poa.
Sawa, sasa tuanze kuzungumza kwanza kuanzia mwanzo. Nafikiri tatizo kubwa zaidi lilianzia na matumizi ya madawa, si ndio?
Yeah, of course, yani shida kubwa ambayo imesababisha maisha yangu kwenda kombo, naweza kusema ni dawa za kulevya. Lakini all in all, unajua dawa za kulevya siku zote mtu anaanzaga taratibu. Mtu anaweza kuanza na sigara, baadaye akaingia kwenye bangi, baadaye akakutana na makundi akajikuta ameingia kwenye dawa za kulevya. Sasa
Wewe ulianzaje kwako?
mimi nilianza na sigara, kumbuka nilianza na sigara, baadaye nikaanza kuwa natumia bangi baada ya kumaliza form 4 nakumbuka, sio? Lakini baadaye nikawa nimeenda advance, baada ya kumaliza advance nikawa nimeingia sasa kwenye dawa za kulevya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeyumbisha maisha yangu kwa muda mrefu, kwa sababu naweza kusema nimekuwa mraibu wa heroin kwa zaidi ya miaka 9 hivi au miaka 10 natumia heroin. Kwa hiyo heroin sio kitu poa. Naweza kusema ni kitu ambacho kinamharibia mtu maisha, kinamuondolea mtu ndoto zake. Huwezi kufikia hatima ya maisha yako kama unatumia dawa za kulevya, kwa sababu unakuwa tegemezi kwa kile kitu. Huwezi kumiliki maisha, huwezi kumiliki mwanamke, huwezi kumiliki pesa, huwezi kumiliki chochote, kwa sababu unakuwa kuna kitu ambacho kina control maisha yako wewe. Kwa hiyo tunaweza kusema dawa za kulevya ni mfumo kamili unaotumiwa na shetani kwa ajili ya kucontrol kizazi fulani. Na kitu kikubwa ambacho watu wengi hawaelewi au waraibu wengi hawajajifahamu kwamba uteja au uraibu ni zaidi ya uteja, kwamba kuna roho, kuna roho kinakuwa kama kivuli chako, sio rahisi kuachana nacho. Kwa hiyo unachohitaji, unahitaji nguvu kubwa zaidi ambayo itakusaidia wewe kuachana na hicho kitu. Yeah, kwa hivyo kama mimi nilivyoamua kuchukua maamuzi ya kumrudia Mungu, na Yesu amenisaidia, ameniokoa, ameniponya, kwa sababu hiyo spirit iliondoka. Kwa hiyo sijakuwa na hamu ya kutumia tena dawa za kulevya. Namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini katikati hapa kwenye maisha yangu nimepitia mikasa mingi sana. Nimepitia mikasa mingi. Naweza kusema nimewahi kuwa mwizi, sio, nimewahi kuwa kibaka hivyo. Nimewahi kufanya kazi chafu, kazi chafu. Nikisema kazi chafu maana yake kazi mbovu. Unajua Waingereza wanasema odd jobs, unajua piga debe, unafanya kazi za kuchimba mitaro na nini ili upate kidogo kwa ajili ya kwenda kuvuta, sio? Kwa hiyo dawa za kulevya sio kitu poa, na ni kitu ambacho si nakizungumza kwa ajili ya kuwaelimisha watu wengine, lakini ni kitu ambacho kimekuwa kama history tu kwenye maisha yangu. Yeah, na nikizungumza sana waga kinaniumiza, lakini nikikumbuka matukio sasa ambayo nimewahi kuyafanya, kwa sababu mimi unajua nilikuwa nasoma, nilikuwa na ndoto zangu, nilikuwa natamani siku moja ningekuja kuwa engineer, natamani siku moja ningekuja kuwa mtu fulani kwenye jamii. Kwa sababu mimi bi mkubwa wangu amepambana sana, mama yangu amepambana sana. Naweza kusema big up kwa mama wote duniani, kwa sababu wanawake wana roho za tofauti sana. Yeah, kwa hiyo mama yangu amepambana sana kunisaidia, kunishika mkono hivyo. Kwa sababu niliharibu shule baada ya kumaliza form 6 nikawa ni sikufanya mtihani wa form 6 kwa sababu ya uraibu. Nikaingia mtaani, ndo hivyo, nikakutana na makundi mabaya. Nikaendelea kuwa chizi sasa zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa nafanya matukio ya ajabu, matukio ya wizi hivyo. Nakumbuka mimi ni mzao hapa Mwanza, Nakumbuka nilikuwa kuna kipindi fulani nilikuwa napiga shows kwenye minada.
Shows kule minada vipi?
Yaani nilikuwa naenda kupiga matukio kwenye minada ya nguo.
Matukio wizi.
Ndo maana yake. Kwa hiyo nilikuwa naenda, mimi naenda na fuko langu kubwa, niko labda na mtu wangu mmoja, mshikaji wangu anakuwa na ule mfuko. Kwa hiyo tukifika pale, si unajua mnadani watu kibao, sio? Kwa hiyo tukifika pale ile chagua chagua nini, na mimi nachagua za kwangu, lakini nachagua huku niko makini, unajua namwangalia muuzaji au wauzaji wale wanaosimamia zile nguo wamekaaje. Kwa hiyo akikaa vibaya mimi napiga nguo 5, 7, 8 hivyo napiga kwenye mfuko. Kwa hiyo mwisho wa siku naondoka mnadani na fuko langu limejaa. So lakini mwisho wa siku niliwekwa kati hivyo, niliwekwa kati na raia wakanipiga hivyo, nikakutana na kichapo, lakini neema ya Yesu ilikuwa bado inatembea na mimi. Nilifanikiwa, nikawa nimeescape, nimekimbia. Bahati nzuri sehemu nilikuwa nakimbilia ni mtaani, yani ni mtaa ule unakaa sema hivyo, alafu mlimani kule kuna washikaji zangu. Kwa wakati nafika kule yule jamaa ananikimbiza, akakutana na washikaji zangu, wakaanza kuwa wanapigwa mawe wanarudi. Kwa hiyo hivyo nikawa nimeokoka kwa staili hiyo.
Okay, sawa. Sasa twende kiutaratibu, kwa maana ya kabla hatujazungumza kuhusiana na namna ambavyo imekuathiri toka ulivyoingia kule, tuelezee sasa matukio hatua kwa hatua, matukio yale makubwa ambayo wewe unayakumbuka, kwa sababu tumekaa before tujawasha kamera hapa, uliniambia hadi mlikuwa mnakuwa kama waganga mnatapeli watu. Umeelewa? Sasa hivi kabla tujafika kwenye utapeli, tumalize kwanza kwenye matukio ya wizi.
Matukio ya wizi hivyo yapo, mimi naweza kusema nimenusurika kufa kama mara 4 hivi, kwa sababu nakumbuka bad times, yani good times huwaga sio rahisi kuzikumbuka kwa sababu yani wizi hauna mafanikio, kwa sababu hela nilikuwa nikipata yote naenda kuvuta unga. Lakini mikasa mikubwa ambayo naikumbuka ni kwamba Mwanza nilikutana na mikasa mikubwa miwili.
Kwanza ulikuwa ni upi?
Na wa kwanza nafikiri ni huo mmoja uliotokea mnadani pale.
Ulikuwa ni mnada gani na ni eneo gani?
Hiyo uko home, uko mitaa ya Nyakato. Jua, hivyo. Hivyo. Kwa hiyo Nyakato pale kuna mnada mkubwa sana, wanajua. Kwa hiyo ilitokea hiyo event, nikawa nimenusurika kufa kwa kichapo kibaya, sio cha kitoto. Nashukuru Mungu alikuwa ananitetea. Baadaye nikakutana na tukio jingine tena baya, alikuwa zuri. Sema kwa sababu matukio yamekuwa mengi mengi. Ili tukio jingine la Mwanza silikumbuki vizuri, lakini pia nishakutana na kichapo ya Mwanza. Lakini matukio mengine mawili mabaya nilikutana nayo Mbeya. Mbeya kwa sababu hapa katikati baada ya kumaliza shule na nini, nikaa nimekaa navuta unga, nimeenda nimekaa kwenye nyumba za utimamu wanaita sobriety houses, soba. Nimekaa nimetoka, lakini nilikuwa narudia unga na nakutana na relapse wanasema. Kwa hiyo baadaye nikaa nimekaa, nikaa nimetoka nimeenda Nairobi, nimekaa parish moja hivi pale, lakini nimefika Nairobi tena nikawa nazidiwa, natoka pale natoka nilifikia sehemu moja inaitwa Jericho. Nikawa natoka Jericho pale naenda town. Naenda town, na town sehemu moja hivi inaitwa Tsunami. Tsunami kule ndo wanavuta, wanauza heroin. Kwa hiyo nikawa naenda kule nanunua unga narudi navuta sehemu niliyokuwepo. Kwa hiyo sikufanikiwa, nikarudi bado na mission hizo za uteja, za uraibu.
Kipindi chote nani alikuwa anakusupport kukupeleka kule?
Ya bi mkubwa kusema mama yangu, ya mama.
Kabla hapo mlikuwa mmesha kwenda katika vituo vya hapo Tanzania?
Yani ya hapo nilikuwa nishakaa soba, kama mara ya kwanza nimerudi nimeshindikana. Kwa hiyo nikawa naenda hivyo kwenye vituo vya kiimani. Baadaye nikawa nimetoka kule nikaenda Sirari kwa babu yangu mmoja ni mchungaji wa AICT. Nimekaa pale ndo nikawa nimejitahidi kidogo kukaza kama mwezi mzima hivi bila kutumia. Sasa wakati narudi nikawa nimepata nafasi ya kwenda kusoma chuo Mbeya. Nikawa nimeapply Mbeya pale MUST. Nikawa nimepata nafasi nikaenda Mbeya, nimefika chuo, lakini nimeenda chuo mimi nasema nilikuwa bado na spirit. Kama nilivyosema, uraibu ama uteja ni kama roho unatembea nayo, ni kama kivuli. And it's not easy to separate, unajua your shadow. Huwezi kuzuia kivuli chako kisikufuate.
Unahitaji nguvu kubwa zaidi. Kwa hiyo nimefika Mbeya mimi pale najua naenda kusoma, lakini mwisho wa siku ile roho bado ikawa inanifuatilia. Nikaulizia maeneo wanauza unga, nikapajua. Basi nikawa naibuka maskani, navuta unga kama kawaida. Mwisho wa siku pale chuo nikageuka nikawa mwizi sasa tena. Kwa hiyo nikawa naingia kwenye vyumba vya wanafunzi na nawapiga hivyo, nawapiga laptops, nawapiga simu na nini. Mwisho wa siku zikafika 40. Nikawekwa kati na
Nini zikafika 40?
Waswahili wanasema za mwizi 40, sio? Kwa hiyo hivyo siku moja nikawa nimekamatwa.
Sasa nataka ujue utuelezee vipi. Tunatamani tu wakati unatuambia tupate picha ya namna matokeo yalivyokuwa. Kwa hiyo kwa mfano hata pale chuo hapo utuelezee kiutaratibu kabisa, kabla ya siku ya kukamatwa ulikuwa ushafanya matukio yapi na yapi, na ulikuwa unayafanyeje, ulikuwa unayachezaje? Yani labda unaingia hivi unakuta hivi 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 hivi,
Kwa mtu anayetumia kitu chochote ambacho kina manage au kinamwendesha, huwa anakuwa na akili nyingi sana za kutafuta pesa ili akatumie kile kitu. Kwa hiyo mi pale kwa kweli nimewaibia sana wanafunzi wenzangu, nilikuwa nawaibia kwa sababu nilichokuwa nakifanya mimi yani sio poa. Ndio maana nasema mimi sina shukrani na unga, siwezi kushukuru wala sina kitu chochote cha kusema vipi zaidi ya kusema tu kwamba sio kitu kizuri, kwa sababu kimeniharibia future. Na shukuru Mungu sasa hivi I'm saved. Yeah, hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nategea wenzangu wameenda darasani ile. Si unajua chuo ni campus kubwa. Kwa hiyo nawasoma, wameweka wapi ufunguo, wakiingia wakienda zao darasani, mimi naenda nachukua ufunguo naingia. Na unajua nacheza na time, unajua sekunde kama 3, 4, 5, 7, 10 mimi nakuwa nishaingia na kutoka. Kwa hiyo nikifika ndani mle nakutana na watu wamechaji masimu, laptops nini, kwa hiyo nikutana na laptop 4, 5 hivyo nachukua simu nachukua. Kwa hiyo ukawa ni mwendelezo wa matukio hivyo. Nikiona nimeharibu sana hii block naenda block nyingine. Hii block natoka block moja naenda block nyingine. Waliokuwepo chuo kipindi hiko nafikiri 2016, 2017 wanakumbuka hayo matukio, sio? Kwa hiyo nikawa nawapiga kwa staili hiyo. Sometimes nilikuwa naingia tu nagonga, naona kama namuulizia mtu nayemjua. Yeah, baadaye nikikuta mtu hayupo labda kaenda kuoga, that's a mistake, ni kosa kubwa sana. Kama umeenda kuoga hivi yani unarudi wewe chumbani unakuta ameshamaliza kila kitu. Siku moja mimi natoka, yani natoka hivi kwenye chumba cha mtu nimepiga, yeye ndo anaingia anatoka kuoga. Bahati nzuri laptop yake sikuiona, sikuipiga. Kwa hiyo nikaa nimepiga za wengine. Kwa hiyo alivyoingia yeye akaangalia laptop yake akaikuta. Kwa hiyo alichojua akajua, labda wenzangu wamekuja wamechukua za kwao wamesepa.
kufikiria kama wewe ni mpigaji.
Hapana, alijua mimi ni mwanafunzi tu pale, nimebeba begi na begi nimetoka nayo ndani mle. Unaelewa? Kwa hiyo nilipishana naye yule mshikaji. Lakini mwisho wa siku jamaa kilichoniokoa naweza kusema ni neema tu ya Mungu kwamba laptop yake yeye sikuichukua. Kwa alipofika, kama ningechukua ya kwake basi pale pale kingenuka, angegeuka akaanza kuwasha moto kwamba nimeibiwa, nimeibiwa, tumeibiwa. Lakini mwisho wa siku alikutana na laptop yake. Kwa hiyo mimi nikaa nimesepa na zile mbili na simu kama tatu hivi, nikashuka chini kwa sababu ni lotions zile. Mbeya zile block nyingi ni kama gorofa gorofa. Kwa hiyo nikaa nimeshuka chini nimetembea. Kwa hiyo hata siku hiyo naisha au siku hiyo nakamatwa, ina maana nilienda kule kule kwenye hiyo block. Kwa hiyo watu wakawa tayari wana tension kwa sababu nimeshaingia ingia sana kule. Siku hiyo hata sikuchukua kitu. Nimeenda nimeshuka pale chini wakawa wamenizingira tayari.
Ulikuwa na vitu
Hamna, siku hiyo nilikuwa sijachukua kitu.
kwa ulikuwa ushakujua,
Yaani walikuwa wana tension kwa sababu nilikuwa naingia sometimes naulizia mtu yule yule na jina lile lile.
na ni kweli huyo mtu yupo, ni mwanao anaitwa nani?
Yupo ni mwanangu. Huyu achana naye au vipi? Ni
Sasa huyo mwanao ulikuwa unakula naye mchongo au?
mwanangu yule mimi nilisoma naye tu. Yeye alikuwa pale anafanya degree. Nilisoma naye O level huko nikamkuta pale jamaa mshikaji wangu mmoja hivi anaitwa Deogratius. Yeah. Hivyo kwa hiyo jamaa alisaidia sana kuniokoa. Kwa hiyo hata siku hiyo ameniweka kati pale chini.
Tuelezee hapo siku hiyo amekuweka kati, ilikuwaje, umefikaje, wakakuzingiraje?
Siku hiyo nimefika kwanza nikaulizia, nikaingia kwenye chumba. Target yangu ni kuuliza, na maana nikikuta watu nakausha, nisipokuta mtu naingia napiga.
Kwa hiyo nilipofika wakawa wenyewe tayari wameshajiorganize kule chini. Alafu mimi nikawa nimesoma ramani kama mbona leo sio hakuna amani hapa, nikaamua tu kushuka nikatafute sehemu nyingine nipige. Sasa wakati nimeshuka chini pale, nimefika chini pale nikakutana na watu wengi wamenizingira. Bana wewe tutakuwa na wasiwasi na wewe. Nikamwambia mimi vipi? Mimi mwanafunzi nasoma hapa, mimi kuja kumuulizia jamaa yangu. Jamaa yako nani? Deogratias. Akapandiwa kule juu. Najua alipokuwa nakaa sababu nilikuwa naenda. Na yeye nilikuwa naenda huko na yeye ningemharibia tu siku moja, ningeenda nikakuta mazingira sio poa, ningemharibia kwa sababu unga una shukrani. Yeah.
Baada ya kufika juu
Kwa hiyo baada ya kufika juu akawa wamemuita mshikaji, akashuka chini. Alivyoshuka akaulizwa unamfahamu jamaa? Akasema namfahamu, nimesoma naye, ni mwanafunzi yuko hapa. Sasa unatuhakikishiaje wewe ni mwanafunzi? Akamwambia twendeni dom mnapokaa, mimi nakaa zangu block Q huko, na nili block nyingine kuona block nyingine, block tulikuwa tunatoka kwa ni block Q. Kwa tukatoka kwenye kule ninakoishi mimi kwenye dormitory yangu kule. Watu kibao, unajua chuo karibia sana wanafunzi wote wako pale, yani wameshaanza kunitembezea kichapo na ni mbali. Unajua ni mbali.
walianza kukupiga sasa na hawaja kukamata na vitu.
Yeah, unajua wanafunzi bana tayari washakuwa na hasira. Alafu mbaya zaidi yule jamaa nilopishana naye siku ile alikuwepo. Kwa hiyo akasema huyu jamaa nilipishana naye na huyu ndo alipiga zile laptop mbili. Sema kwa hiyo akawa shuhuda wa kwanza. Kwa hiyo akaanza kunichezesha ili niseme. Unajua. Sasa unajua mnaga mbishi kwenye kichapo. Wachache sana wanavumilia. Kwa hiyo hivyo tukawa tumeenda mwisho wa siku mpaka nakokaa, kaambia bana kweli mimi hizi issue nachukuaga na nini hivyo. Kwa hiyo tukawa tumeingia mpaka kwenye dormitory ile, niko na rais wa chuo na huyo jamaa wangu, lakini chini huku wanafunzi wako kibao, ni kama 1000 hivyo wananigombania, wanataka bana huyu jamaa mwachieni, mwachieni tumuue. Mwachieni tumuue, mwachieni tumuue. Mlango ulikuwa umefungwa, lakini mlango wote ulibomolewa na wanafunzi, pakawa wazi. Kwa hiyo kitu alichokifanya yule jamaa wangu siwezi kumsahau pia, alimwambia rais wa chuo bana piga simu polisi. Kile chuo kiko sehemu moja inaitwa Ikuti, karibu na Iyunga pale. Iyunga kuna kituo pale. Kwa hiyo akapiga simu pale, ikaja defender. Ikaja defender, maskari wana bunduki wanapiga risasi juu kwa sababu wanafunzi walikuwa wengi sana. Wakawa wameniokoa kwa staili hiyo. Nikawa nimeenda kituo cha polisi. Yeah, nikaandikiwa chaji ya kesi ya simu nyingi sana kama simu 70 hivi na laptop kama 80 na kitu.
Ni kweli hizo laptop na simu idadi hizo tuliiba
Inawezekana nilikuwa hata zaidi ya hivyo. Nyingi sana, niliiba vitu vingi sana pale. Kwa sababu kila siku nilikuwa naiba.
kila siku?
Kila siku nilikuwa naiba. Yaani kama ikipita siku moja basi siku mbili naiba, lakini nilikuwa naiba kwa sababu wanasema unajua starehe ya unga bana, unavyozidi kupata hela ndio unavyozidi dozi yako inaongezeka. Kwa hiyo hivyo mahitaji yangu yalikuwa yanaongezeka kila siku, kwa hiyo na mimi nakuwa chronic, kwa hiyo nilikuwa nawapiga karibia kila siku. Yeah. Sio jambo zuri, lakini kwa sababu ya uraibu unakuwa powerless. Huna nguvu, kwa hiyo unajikuta unafanya vitu ambavyo unatumikishwa na mfumo fulani. Yeah. Kwa hiyo hivyo hiyo kesi hiyo issue ilinipeleka mpaka jela. Nikaenda jela pale Mbeya, jela inaitwa Luanda. Hivyo nikasema uzuri nilikaa jela siku 4. Nikaa jela siku 4, nikawa naenda mahakamani, nikiatendi mahakamani, bahati nzuri Mungu alikuwa pamoja na mimi. Wanafunzi walikuwa wahudhurii mahakamani kwa sababu walikuwa na mitihani. Kwa hiyo ilikuwa ni bahati nzuri kwangu na siwezi kusema ni bahati mbaya kwao kwa sababu walikuwa hawawezi kuacha, kwa sababu ukisapu mtihani mmoja wa chuo ni issue. Kwa hiyo nikasimama deti mbili, sina mlalamikaji. Na mahakamani ukisimama deti mbili hauna mlalamikaji, ya tatu wewe hauna shtaka la kujibu, unatakiwa mheshimiwa akuachie. Alafu nikakutana na hakimu mwenyewe, mtoto wa kike, mtoto mzuri na nini. Hivyo nikamwambia bana, hapa hamna kesi mheshimiwa, hizi ni kesi za mapenzi tu, si unajua chuo na nini. Kwa hiyo mheshimiwa, nikaenda jela, akaniambia nenda ukirudi na kuachia. Nikaenda siku hiyo, kesho nikarudi akaniachia. Hivyo. Kwa hiyo nikawa nimetoka kwa staili hiyo, nikarudi mtaani sasa chuo most wanted, kwa sababu habari zilifika mpaka kwa principal na nini.
Maisha yalikuwaje chuo sasa baada ya kuwa umetoka?
Yaani baada ya kutoka chuo mimi niliingia mtaani sasa. Yaani sikurudi chuo kwa sababu ningerudi, yani roho yangu kwa inaniambia nikirudi pale wale wanakuua wale, wanakuchoma moto wale, kwa sababu kila mtu analia.
Au kurudi?
Unajua kila mtu analia yani. Kwa sababu kuna sometimes ulikuwa unakutana na mabegi, mtu ana mapassport ameenda Ulaya, kaenda sijui wapi, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo vitu vya watu wengi nilipoteza. Yeah.
Kuna tukio lingine?
Mbeya pale kuna tukio jingine tena.
Sasa kabla ya hilo tukio, tubaki kwanza hapa kidogo. Mara nyingi sana uko kwenye hivyo vitu, wewe ndio ulikuwa ukiviuza, unatumia tu hela katika uraibu.
Yeah, of course, mimi nilikuwa na hivyo vitu nikivipata naenda kuviuza, sio? Sometimes nilikuwa nawauzia wao wanauza unga na nini, wananipa hela nanunua unga. Yeah. Hivyo. Kwa hiyo simu unaweza kukuta mtu alinunua 300,000, lakini mimi naweza nikauza 80,000, laki na vitu kama hivyo, kwa sababu unajua mteja akikosa unga anakuwa na maumivu, kuna kitu kinaitwa alosto.
Maumivu yenyewe yanakuwaje? Unahisi vipi? Ni kama mtu anavyoumwa kichwa au
Alosto kwanza labda nikwambie nini maana ya alosto. Alosto ni wanasema is the process of running bankrupt. Ni ile hali ya kuishiwa au kufilisika. Kwa mteja anaposema anakuwa na alosto, ina maana kaishiwa unga mwilini. Unga umeisha. Sasa unapokuwa unaisha anakuwa na maumivu makali, ni zaidi ya mgonjwa wa malaria. Kichwa kinagonga, mwili hauna nguvu, anakuwa mtu anaharisha tu au anatapika, anapiga miayo. Kwa hiyo ni maumivu fulani hivi hayaelezeki, yani huwezi ukaelezea maumivu ya alosto. Ni sana mwanamke ambaye anajifungua. Ya maumivu makali.
makali?
Na hicho kitu ndo kinasababisha mteja ni ngumu kuacha, kwa sababu akiacha anakuwa nayo maumivu. Ingekuwa ni starehe kwamba ukiacha unakuwa hausikii kitu chochote, yani hauna hangover. Walevi wanasema anakuwa na hangover. Yeah. Lakini sasa huku kuna kitu kinaitwa alosto, ni zaidi ya hangover. Kwa sababu hangover unaweza ukaipotezea tu, usinywe pombe ukanywa supu ukawa fresh. Lakini unga ukiuvuta jana, kesho yake usipouvuta unakusumbua, unakuwa na maumivu makali. Kwa yale maumivu yanakupelekea wewe kwenda kutafuta hela kwa njia yoyote ile. Na mwanzoni nilikwambia ile ni spirit. Kwa hiyo spirit inazungumza na ubongo, inazungumza na roho yako kwamba bana, mbona unalala wewe, mbona unashangaa wakati kuna mizigo sehemu fulani, kwa nini usiingie kitaa ukapige? Hivyo. Kwa hiyo unakuta roho ile inakuongelesha, unaenda unaiba, unapata hela, unaenda kutumia tena. Yeah.
Hivi unga unapatikanaje?
Unga bana unalimwa sehemu nyingi sana duniani.
Nazungumza kwa upande wa nyinyi hivi, wewe wakati unatumia unaupata wapi?
Unga unapatikana mitaani, unapatikana mitaani. Wanakoishi watu ndo unakopatikana unga. Huko huko ndo kuna mapusha.
Kwa zile vita za kutokomeza madawa ya kulevya huwaga ni kweli zinashindwa kabisa kukutana na watu ambao wanawauzia nyinyi au huwaga na nini?
Unajua hiyo ni mfumo mwingine sasa, kwa sababu hiyo ni system ya government. Tunafahamu kwamba hii ni serikali inajua inaweza ikawa protect vipi watu wake na dawa za kulevya, lakini dawa za kulevya zipo zinauzwa. Kwa hiyo unafahamu huwezi ukaingilia masuala ya government, lakini unga upo unauzwa mitaani. Yeah. Kwa hiyo kama una pesa yako na we ni mjunki, ni mteja. Wateja wana majina mengi, majunki, wateja, vijugu. Lakini sasa ndo hivyo, jina zuri ambalo wametafutiwa au tumetafutiwa wanasema waraibu, kwa sababu ukisema mteja bana unanikosea heshima. Kwa hiyo mraibu, kwa sababu mraibu ni mwathirika wa kitu chochote kile. Hata mtu anakunywa pombe sana akashindwa kumiliki maisha yake, yule na yeye ni mteja vile vile, ni mraibu. Kwa hiyo hivyo, nirudi kwenye swali lako kwamba unga unapatikana wapi? Unga unapatikana mitaani, kwa sababu unga huwezi ukapatikana sehemu wanakokaa mbuzi au majini wakati mbuzi hawali unga. Huko huko mitaani kuna watu wanaouza unga. Yeah. Na wanajua kabisa kitu wanachouza ni sumu na kinaua watu, lakini ndio hivyo. Lakini anayetumia unga mara nyingi havuti unga. Hizo ni rules, ni kanuni za biashara.
Anayetumia unga,
Hauwezi kukuta anatumia.
anayeuza
Hauwezi kukutana.
yeye atumii kumbe.
Hapana.
Hapana, atumie kwa sababu hivi vitu vina kanuni, vina sheria zake. Yeah. Vina sheria yake. Kuna nyimbo moja hivi ya Biggie, ya B.I.G, ya Notorious, kama utaitafuta inaitwa 10 Commandments of Drugs. Kuna rule moja anasema never get high on what you supply. Yaani usitumie kitu ambacho unauza. Hii ni kanuni ya dawa za kulevya, kwa sababu ukitumia wewe mwenyewe unakuwa mteja, maanake unakuwa powerless, huwezi kupata pesa, utakuta unakitumia kile ambacho unakiuza, chote kinaisha. Alafu mwisho wa siku na wewe unakuwa mteja, unaanza kujiibia sasa. Yeah. Mteja wa unga hata ukimpa lori la pesa, ukampa majumba, hata huyo atamaliza, kwa sababu kile watu mimi na ushahidi wa watu walishamiliki pesa, watu walishamiliki masemitrela, watu walishamiliki milioni zaidi ya 600, 800, wakaingia kwenye drugs wakala zikaisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakina shukrani, ni kitu ambacho kina tumbo ambalo halitosheki. Mwisho wa siku kinakupa madhara makubwa na unapoteza maisha. Hivyo mzee baba.
Turudi kwenye tukio lingine sasa pale pale Mbeya.
Tukio jingine hivyo lilitokea wapi? Mwanjelwa pale. Mwanjelwa nilikuwa na wanangu pale, wanangu wa hapa nyuma Mbeya pale, sehemu moja inaitwa Mafiati. Yeah. Unajua nishatoka, nishaharibu chuo, nimeingia mtaani sasa. Yani nimeshakuwa mkoma. Kwa sababu unga bana uchelewi kumfanya mtu kuwa mkoma.
Ukisema mkoma kwa mtu asiyeelewa unamaanisha nini?
Mkoma ni siseme mkora, mtoto wa mtaani, yani mtu ambaye yani anafanya mambo mengi kwa ajili ya kitu kimoja. Anaweza kuta anafanya kazi nyingi kwa ajili ya kuvuta bangi, anafanya vitu vingi kwa ajili ya kunywa pombe. Kwa hiyo hivyo yani mkoma lazima kuna kitu anakuwa anatumia kinamuendesha. Unajua uraibu uko mwingi, sio unga tu. Kuna watu wanatumia gundi, petroli, kuna watu wanatumia vitu vingi. Dawa za kulevya zipo nyingi. Zipo nyingi. Kama hivyo coke. Kwenye tukio nakumbuka siku hiyo nilikuwa na washikaji zangu, nilikuwa na jamaa zangu, tuko hiyo barabara hiyo barabara hivyo. Kwa hiyo siku hiyo nilikuwa na jamaa zangu hapo barabara hiyo ya Mwanjelwa. Nilikuwa na jamaa wangu mmoja hivi anapiga ndole, anapiga, nikisema ndole maana yake wale wezi wa mfukoni wale wanaitwa ma pocket picker. Kwa hiyo niko na jamaa yule, nikawa nimemwomba kitambaa chake kile alichokuwa anapigia kazi, wanasema vice, sababu ukitaka ili umuibie mtu vizuri lazima uwe na kitu cha kujifichia, yani kama ni mfukoni kwa unaweka lile tambara kama vile unatembea naye unampiga, yani, kama ni wallet au kama ni pesa. Kwa hiyo kuna mama akawa kishamuibia, afu yule mama amekalili kile kitambaa. Nikawa nimeingia kwenye duka moja hivi pale wanaita kwa Mfikemo. Nimeingia pale nataka kumpiga mtu sasa mle ndani dukani, kwa sababu watu walikuwa ni wengi. Ilikuwa ni kipindi cha sikukuu mwezi wa 12 pale, Christmas imekaribia, kwa watu wanafanya maemezi shazi la watu. Kwa hiyo mwisho wa siku yule mama alivyoniona akanililia, bana, huyu jamaa alioniibia huyu hapa. Watu hawaelewi, watu wakaniweka kati.